Inatoa huduma maji katika mji wa Tukuyu. Eneo la huduma lina wakazi wapatao 44,935 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Mahitaji ya maji ni lita milioni 15 kwa siku. Mamlaka ina uwezo wa kuzalisha lita milioni 11 kwa siku, sawa na asilimia 73 ya mahitaji ya maji. Kutokana na changamoto ya uhaba wa maji, mamlaka inaendelea kubuni, kusanifu na kutekeleza miradi mbalimbali ya maji ili kutekeleza mahitaji ya maji ya sasa na baadaye. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024, mradi wa kuboresha huduma ya maji katika mji wa Tukuyu ni moja ya miradi inayotekelezwa ili kuongeza uwezo wa mamlaka ya kuzalisha maji kwa lita milioni 8 kwa siku. Mradi unachukua maji kutoka kwenye chanzo cha Mto Mbaka. Utekelezaji wa mradi huu ulianza mwezi Agosti 2021 na unatarajiwa kukamilika mwezi Disemba 2024. Mradi utahudumia wananchi wapatao 44,935 waishio katika mji wa Tukuyu. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024, mradi unatekelezwa kwa njia ya mkandarasi na kwa njia ya force account kama ifuatavyo. Moja, mkandarasi Make Engineering and Water Works Company Limited anayetekeleza kazi ya ujenzi wa tanki la kuhifadhi maji yaliyotibiwa lenye ujazo wa lita milioni 1.5. Njia ya force account kwa kazi ya kuchimba na kulaza bomba kwa umbali wa kilomita 29.5. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024, kwa ujumla wake utekelezaji wa mradi umefika asilimia 90 na umeanza kutoa huduma maji kwa wananchi. Kazi inayoendelea ni kukamilisha ujenzi wa tanki la kuhifadhi maji. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Kitaifa 2024, hadi sasa kiasi cha shilingi bilioni 3.67 kimepokelewa kutoka mfuko wa maji wa taifa ambazo zimetumika kugharamia kazi za mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Tukuyu inamshukuru Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuridhia na kutoa fedha za kutekeleza mradi huu. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024, mradi huu ni utekelezaji wa ilani ya CCM ya mwaka 2020 hadi 2025 ibara ya 100A na M na lengo namba 6 la malengo ya maendeleo endelevu 2030 ya Umoja wa Mataifa ya kuimarisha upatikanaji wa maji safi na salama kwa asilimia 95.
Ndugu Mkimbiza Mwenge Kitaifa, ndugu Mzava, naomba nipelekee salamu zangu na shukrani za pekee sana kwa Mheshimiwa Rais. Hapa ametupatia bilioni 4.5. Huu mradi una bilioni 4.5 ambao unatakiwa kuja kukamilisha, utasaidia kuondoa matatizo ya maji katika mji wa Tukuyu. Changamoto ni kubwa sana hapa Tukuyu. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Mkimbiza Mwenge Kitaifa, amesema pale engineer kwamba certificate imekaa wiki 3. Lakini mimi niseme kwamba hii certificate ni zaidi ya miezi 6. Mradi umesimama. Kwa hiyo naomba utusaidie, tupelekee salamu kule, watusaidie mradi uje kukamilika, kwa sababu wananchi wanatumania sana huu mradi kupata maji. Na sisi tukifanya mkutano wetu hapo, na rais alifanya ziara hapo mwaka juzi, aliwaambia mwezi wa 10 mradi utakuwa tayari. Sasa tunakuomba sana tufikishie salamu, tukamilishe huu mradi kwa wakati, wananchi wapate manufaa ya maji, angalau basi zile kelele nyingi za wananchi ziweze kupungua.
Na utashi wake ni mkubwa sana katika eneo hilo. Na niwahakikishie hapa mradi wa maji utakamilika kabisa, utakamilika. Hata kasi ya Mheshimiwa Waziri wa Maji tunaifahamu, namna ambavyo anaendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kuendelea kusukuma sekta hii ya maji, huduma ambayo ni ya muhimu sana kwenye jamii, kasi yake ni kubwa na sote ni mashahidi na tumeona. Nimepata taarifa ya kwamba mkurugenzi wa mamlaka ya maji pamoja na mwenyekiti wa bodi wiki iliyopita walikuwa na Mheshimiwa Waziri Dodoma, na Mheshimiwa Waziri akatoa ahadi, mfumo wa malipo unapofunguka tu eneo la kwanza kulipa ni hapa Mwenge wa Uhuru. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nitaongea naye Mheshimiwa Waziri leo leo, alafu nitakupa majawabu. Mwenge wa Uhuru litakamilika, wala msiwe na wasiwasi. Na hiyo ndio serikali ya awamu ya 6, haijaacha ahadi yake ikadondoka bila kuitimiliza, lazima itatimia. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Tunawapongeza mamlaka ya maji kwa kuanza kutoa huduma ya maji kupitia ile tenki ndogo pale ya kupunguzia pressure ya maji, na wananchi wameanza kupata huduma ya maji kama ilivyoelezwa hapa.
Lengo ni kwamba tenki likamilike ili wananchi sasa kwa ukamilifu wake wapate huduma ya maji ndani ya mji wetu huu wa Tukuyu. Na hilo litafanyika kikamilifu kabisa. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumepita pia kwenye nyaraka, tumeangalia, tumeona, tumepita kwenye ujenzi wa tenki yenyewe kwa asilimia kubwa linaelekea kwenye kumalizia, na pesa ikitoka tunatamani mradi huu ukamilike mapema zaidi, waongeze kasi, lakini wanapoongeza kasi wasicompromise, wasiharibu ubora na viwango vya utekelezaji wa mradi wenyewe, ili ubora wake na viwango vyake viwe vile ambavyo vimekusudiwa kwa ajili ya kuendelea kuwahudumia wananchi wa mji wa Tukuyu na maeneo yetu haya ya Rungwe katika kiwango kile kile, lakini pia katika ubora ule ule na muda mrefu zaidi. Mwenge wa Uhuru oye! Lakini pia tunaendelea kusisitiza matumizi ya mfumo kwenye manunuzi, na wenzetu wa mamlaka ya maji wamepitisha zabuni kwenye mfumo wa kidigitali wa manunuzi. Tulikuwa na TANEPS na sasa hivi tuna NeST, wamepitisha mfumo, na ndio maelekezo ya serikali, manunuzi yote ni kwenye mfumo ili kuweka udhibiti, lakini pia kuweka uwajibikaji na uwazi katika ugawaji wa zabuni kuliko kuweka masuala ya kwenye mbao za matangazo ambako watu wanakutana, wanamalizana, wanapeana zabuni alafu wengine wanalalamika hakuna ushindani katika ugawaji wa zabuni, lakini wengine wanapendelewa kwa hisia zile. Lakini sasa kwenye matumizi ya mfumo, maana yake tunakwenda kukamilisha hilo lote. Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tutaweka jiwe la msingi katika ujenzi huu kama ishara kwamba Mwenge wa Uhuru umefika hapa na itakamilika kama tulivyosema, na Mwenge wa Uhuru haujawahi kudanganya wala kuacha jambo lake likadondoka hivi hivi, patakamilika hapa. Msio na wasiwasi wananchi.
CPA Gilbert Kayange, mkurugenzi mtendaji Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya. Hapo tuko katika mji wa Tukuyu. Sisi Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba wananchi wanaoishi katika miji yetu wanapata huduma ya maji kwa zaidi ya 95%. Pamoja kwamba tuna dhamana tuliyopewa ya kuhudumia wananchi wa jiji la Mbeya na mji wa Mbalizi, pia Wizara ya Maji imetuamini na kutupatia dhamana nyingine ya kusaidia hizi mamlaka ndogo za miji midogo katika mkoa wetu wa Mbeya kuhakikisha kwamba na wenyewe wanafikia adhima hii ya kuhakikisha kwamba wananchi wanaoishi katika miji basi wanapata huduma ya maji kwa zaidi ya 95%. Kabla ya mradi huu kuanza na hatimaye kufikia hatua ya leo ambapo mradi umeshaanza kutoa huduma ya maji kwa wananchi wa mji wa Tukuyu, mamlaka yetu ya maji ya mji wa Tukuyu ilikuwa ina uwezo wa kuzalisha lita milioni 5 kwa siku, wakati mahitaji ya maji katika mji huu ni lita milioni 15 kwa siku. Na ndiyo maana kwa kushirikiana na mamlaka hii, sisi Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya, kwa maelekezo ya wizara yetu ya maji, tumetekeleza mradi huu mkubwa ambao unatoa maji katika mto wa Mbaka, na mradi huu una uwezo wa kuzalisha lita milioni 8 kwa siku. Kwa hiyo hizi lita milioni 8 zikiungana na milioni 5 za awali tunafikia takribani lita milioni 13 kwa siku. Kwa hiyo sasa hivi mradi umekamilika, umeanza kutoa huduma. Kazi inayoendelea sasa hivi ni kuhakikisha kwamba maji ambayo yamepatikana yanaendelea kusambazwa kwa wananchi ili wananchi waweze kupata huduma ambayo ni safi, lakini huduma ambayo ni endelevu. Tunaendelea kuwaasa wananchi wetu kwamba maji sio kwamba sisi wataalamu tunatengeneza maji. Maji yameumbwa na Mwenyezi Mungu na yanakaa katika maeneo ambayo yamehifadhiwa. Kwa hiyo tuwaombe wananchi washirikiane na sisi katika kuhakikisha kwamba vyanzo vya maji vinalindwa na vinahifadhiwa ili viendelee kutoa maji kwa ajili ya wananchi wa kizazi cha sasa, lakini pia na kizazi kijacho. Tunashukuru pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunashukuru Wizara yetu ya Maji, hususani Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso, waziri wetu wa maji, kwa kuhakikisha kwamba fedha za mradi huu zinapatikana na mradi unatekelezwa kufikia hii 90% ya ukamilifu kama tulivyoiona. Tunashukuru pia kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa 2024 ambaye ameweza kufika katika mradi huu na kuridhishwa naye na hatimaye kukubali kuweka jiwe la msingi katika mradi huu. Tuna imani kwamba kama tulivyojipanga kwamba itakapofika mwezi Disemba mwaka huu mradi huu utakuwa umekamilika kwa maana ya kukamilisha tenki hili, na tuna imani tenki hili likikamilika basi wananchi wataweza kuendelea kupata maji, huduma ya maji kwa saa 24.